Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, habari yako mwana michezo, karibu sana tuendelee kuyazungumza yale yote ya kimichezo. Mimi naitwa Kaina, leo nipo na Joseph Mukoko, afisa habari wa klabu ya Ken Gold. Ukipenda zaidi unaweza kawaita MC Ken Gold kwa mujibu wa habari za mitandao. Lakini leo makubwa zaidi tunazungumzia mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africa ambapo unaenda kutarajiwa kupigwa pale katika dimba la KMC Complex majira saa 10 na dakika 15 tarehe 5 ya mwezi huu wa pili. Namna gani ambavyo amejiandaa Ken Gold, ikiwa juzi tu alikuwa na Makarasha Day, utambulisho wa kikosi kilichoshiba zaidi kwa upande wao tuliona pale ardhi ya jiji la Mbeya, Glen City. Namna gani ambavyo tunaenda kuzungumza hapa yote hayo, lakini kwa nguvu kubwa na tabasamu la PMBet naendelea kutupa imani na kutupa uhakika wa thamani ya pesa yetu ndogo kwa michezo ya kubashiri, lakini na hata michezo ya kasino. Na utofauti wao ni kwamba wenzako wanashinda magari, wenzako wanashinda pesa juu ya pesa. Nenda sasa ukajiunge kupitia www.pmbet.co.tz. Jose ataniambia mengi kuhusiana na PMBet. Juzi nilifurahi sana namna ambavyo alikuwa anatupa promotion mpya kuhusiana na Royal Win Plus. Jose, mzima?
Mzima, habari za kwako?
Uko poa?
Salama sana.
PMBet anakupa tabasamu ndugu yangu.
Kwa sababu si ndio wadhamini wakuu wa klabu, kwa hiyo kama wadhamini wakuu wa klabu mambo yanakwenda vizuri. Umeona tamasha limefanyika la Makarasha Day, ni PMBet wametudhamini. Kwa hiyo hawa ndio wadhamini wetu wakuu na tunashukuru sana PMBet kwa kuendeleza kile ambacho tumekianzisha dhidi yao, kwa sababu sisi muda mrefu wanatudhamini, tunazungumza nao mara kadhaa na wanatusapoti PMBet. Kwa hiyo ni furaha kufanya kazi na PMBet kwa sababu hawana longolongo.
Ndio.
Yes.
Mwanzo nilipoanza kuzungumza nimesema hivi mnaitwa Ken Gold. Ikimpendeza zaidi mtazamaji awaite MC Ken Gold. Au nimeenda mbali?
Hayo ni maneno ya BM3 Bernard Morrison kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivyo, na watu wakamjia juu sana kwamba kwa nini atoe aandike MC Ken Gold, kwa nini isiwe Ken Gold, vipi anawafanisha na wale MC Alger ambao walipelekea moto sijataja Young Africa, walipelekea moto timu moja hapa Tanzania.
Young Africa. Basi wapinzani wenu.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana utani utani.
Watu wakasema bwana umekula ndizi unasahau maganda, sijui unadharau, una leo na kesho.
Lakini ni maneno tu ya football. Unajua football lazima ichangamke, na utani kwenye football ndio kitu kinafanya mpira upendeze, mpira upendwe kwa hivi sasa. Kwa sababu ya utani kama ule, kutaniana hapa na pale, mambo mengine yaendelee, japokuwa kuna watu wengine hawataki utani, lakini ndio hivyo.
Ndio.
Lakini mpira lazima tuweke ka utani utani, ka udambwi dambwi fulani hivi.
Inabidi hivyo.
Kama sasa hivi udambu udambu uliongezeka katika klabu ya Ken Gold, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Hivi huu usajili ambao mliufanya Jose, umesaidia kinamna moja ama nyingine kuepushi klabu ya Ken Gold kuwa juu zaidi, kuwa midomoni sana, haswa huu usajili wa Bernard Morrison. Tumeona anatumia sana nafasi yake kuiinua sana Ken Gold, ni kweli?
Yes, usajili ambao tumefanya safari hii umeinua sana klabu ya Ken Gold, kwa sababu hata ukiona kwenye mitandao yetu ya kijamii, mara ya kwanza nikiwa naangalia wale watu viewers kwenye Instagram page ya timu, nakuta labda 600,000, 700,000, 800,000, 900,000,
Wanaotembelea.
inacheza hivyo kipindi hicho cha awali kabisa. Lakini baada ya kufanya usajili huu inatembea milioni 2 viewers, milioni 2 laki sita, milioni 2 laki saba, kuna muda inaenda hadi milioni 3 viewers. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza kimetupa mileage kama club, alafu pia klabu imezidi kufahamika zaidi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Nikikuonyesha kwenye Instagram yangu kuna mtu kanitumia message, yupo Ujerumani anataka jezi ya klabu ya Ken Gold. Hata hapa nikuonyesha kwenye DM nje ya nchi wanahitaji jezi ya klabu ya Ken Gold.
Imeweza kutengeneza mashabiki nje ya nchi.
Lakini sio hao tu, kuna mashabiki Uingereza pale wamenitumia message, wame DM kwenye page ya timu. Hata ningekuonyesha hapa kwenye simu ukiona unaona DM zimekuwa nyingi sana. Yaani DM zimekuwa nyingi mno kwenye
Imejazana. Unahisi ni wanaona ubora unakuja kwa sababu ya nyota ambao umewashusha?
Ni ubora wa wachezaji, lakini pia ni namna ambavyo watu wanaifuatilia sana klabu. Hii klabu sasa hivi, klabu sasa hivi kuna watu wengi wana DM sana.
Oya DM hii jamani.
Kuna Marekani mmoja hivi ameagiza jezi na tunafanya utaratibu wa kumtumia. Kuna Ujerumani pale, lakini pia wazungu, alafu pia kuna jamaa mmoja anatoka Uingereza naye pia.
Ni wazungu tu.
Vitu vingi yani kuonesha hapa utaona message DM za timu ni nyingi sana. Umeona watu ni
Jamani, DM hii ya Ken Gold imechangamka mara baada ya vyuma.
Mara baada ya Makarasha Day.
Simona.
Hi, with respect and request, I would like you to request you chance to join your Ken Gold Sports Club team.
Watu wana huyu Ken Gold huyu yupo huyu mtu huyu yupo Spain, anataka kujiunga na klabu ya Ken Gold, aliomba.
Huyu mchezaji?
Yes, mchezaji yupo Spain.
We.
Yupo Spain kule. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wanafuatilia sana sasa hivi klabu ya Ken Gold. Klabu ya Ken Gold.
Mchezaji wa Spain anataka kuja Ken Gold.
Yes. Na jezi pia
Wanataka. Sio Mtanzania lakini.
wanahitaji sana. Sio Mtanzania. DM ziko nyingi. Sio umeona nimekuonesha mkeka mzima wa DM club. Kwa hiyo huu usajili ambao bosi ameufanya, boss Kenneth Mwakyusa pamoja na mtendaji mkuu Benson Mkocha, umetufanya tuzidi kufahamika nje ya Tanzania zaidi, na hata ndani ya Tanzania tumefahamika sana.
Ndio. Sawa, Jose, tunaona mmetua jiji la heka heka nyinyi tunavyoliita Dar es Salaam kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wenu dhidi ya Young Africa tarehe 5. Kwanza kabisa namna ambavyo umekiangalia mazoezi ya mwisho ya mwalimu, wenyewe mnamuita mwalimu Valda
Vladislav Erich, mtu wa roho mbaya.
Harry. Umesema mtu wa roho mbaya. Hapo nilikuwa napata gani ile?
Mtu wa roho mbaya, ana roho mbaya sana Vladislav Erich. Hao si wanasema ana makocha wao na roho mbaya, ila Vladislav Erich ana roho mbaya sana kwenye uwanja, ana roho mbaya sana.
Acheki na mimi.
Na kama umemfuatia profile yake au umemfuatia historia yake, waulize South Africa alivyokuwa na roho mbaya. Huyu ndio mtu ambaye ukimpa timu ambayo inataka kufa, yeye ndo anainua. Big Sam unamkumbuka? Sam Allardyce kutoka alikuwa West Ham akaenda Sunderland kipindi kile. West Ham kitaka kushuka tu anapewa Big Sam, chukua timu hii inabaki.
Ndo aina ya mwalimu huyu.
Sunderland ikitaka kushuka anaambiwa Big Sam, baki nayo. Ndo aina mwalimu huyo, na hao walimu ni wachache duniani. Ni mwalimu mwenye roho mbaya sana sana, mimi nakwambia Kaina, kwa sababu ni mwalimu ambaye yeye anachohitaji alama tatu magoli mengi.
Kwa hiyo kazi ya Ken Gold anaiweza.
Alama tatu magoli mengi. Na anasema kabisa kwamba nahitaji alama tatu magoli mengi, alama tatu magoli mengi. Na safari hii kazi wanayo.
Huyu anayekuja mbele.
Kazi anayo. Nakwambiaje Kaina? Mimi siongei, mimi sio msemaji ambaye nabwaboja bwaboja sana. Wakuona mimi naongea, ujue nimekiona. Mimi sinafuatilia mazoezi, mimi sinaona mazoezi ya timu yetu. Timu ilivyo sasa hivi na nyuma tofauti. Hii timu sasa hivi kufungwa hii ni kazi sana. Plan ya club michezo 14 kushinda, magoli mengi. Magoli mengi yatatusaidia kupunguza uwiano wa magoli. Alafu ushindi utatusaidia sisi kusalia kwenye ligi. Alafu msimu ujao utapita pita kona kona zile za mkoa Chunya nini, ukaingia Chunya, umefungwa umerudi kwako. Kwa hiyo ni mpango wa muda mrefu sana hii klabu. Na mwaka huu tunasalia kwenye ligi na msimu ujao tutafutana. Sasa nani anashuka daraja? Wao ndo wataamua wenyewe.
Wajichague.
Wajichague fulani fulani atashuka daraja. Lakini klabu ya Ken Gold nasema hivi, haiwezi kushuka daraja kwa msimu huu. Tumejiandaa vizuri, tumesajili vizuri na tutapambania kupata alama zote alama 42 kwa michezo 14.
Mchezo 14 iliyobaki.
Yes.
Sawa, kwa mchezo wenu huu wa mbele na unaniambia mazoezini unaangalia vizuri namna kasi ya mpinzani wako ilivyo. Mchezo wake wa mwisho ametoka kushinda, na sio kushinda tu, ushindi mkubwa ameupata uwanja wake wa nyumbani.
Amemfunga nani? Amemfunga nani?
Unataka kuniambiaje hapo?
Amemfunga nani? Na yupoje? Kaina, anachokwambia mimi, nachokwambia Kagera Sugar si yupo hapa juu yetu tu kidogo tu, yani sisi tukipumua mechi, sisi tukipumua mechi moja mbili basi.
Kagera Sukari bwana. Wewe ni mdhaifu kuliko.
Na amesajili vipi? Usajili wake ukoje? Moja ya klabu ambayo imesajili vizuri ni klabu ya Ken Gold. Moja ya klabu ambayo imetumia gharama kubwa kwenye usajili huu wa dirisha dogo ni klabu ya Ken Gold. Moja ya klabu inayopendwa Tanzania ni klabu ya Ken Gold. Moja ya klabu ambayo inafuatiliwa sana Tanzania ni klabu ya Ken Gold. Ndio maana leo hii unakuja kunioji kwa sababu ya ubora wa Ken Gold, jina la Ken Gold, ukubwa wa Ken Gold. Ken Gold sio timu, mtu akitoka nje hivi anaweza kufika hapa Tanzania akisikia kuhusu Ken Gold anasema hii timu ishakaa kwenye ligi kama miaka 10, kumbe ndio mwaka wa kwanza. Yaani sio mwaka ndio nusu msimu wa ligi.
Bwana, wewe bwana Jose.
Yaani mtu akitoka nje papa papa kaja Tanzania kashuka na ndege pale papa papa kashuka papa, anasema da, hii Ken Gold hii ndio bingwa au ina miaka 7 miaka 8.
Ndio bingwa nini?
Kumbe Ken Gold ni timu ambayo ina misimu ina miezi 6 tu kwenye ligi.
Mtoto mchanga.
Miezi 6 tu kwenye ligi, lakini balaa lake sio masiara. Na hii tukibakia kwenye ligi tutafanya sherehe tena tena kubwa. Yaani kubwa kubwa sana.
Nyie mna hela.
Yaani tukibakia kwenye ligi tutafanya sherehe kubwa ambayo haijawahi kufanyika tena Tanzania. So umeona ile inasemaga yenyewe kwenye movie wanasemaga ni trailer. Kwa ile ni kajionesho kidogo cha ndani movie ilivyo. Sasa inakuja movie yenyewe. Na safari hii kila mtu tukimfunga. Kila mtu tukimfunga. Nitakuja kukuambia siku. Naweza kana tukafanya sherehe kila siku.
Inakuwa Kila mda mfunga michezo 14 iliyobaki.
Tunaweza kufanya sherehe kila siku. Una Kaina, una Bernard Morrison, una Obrey Chirwa, una Steven Dua, una Kevin Patrick Yondan, una Ernest Morrison, una Kiala Lasa, anajua mpira sana Kiala Lasa, yani anajua sana mpira, anatumia mguu wa kushoto.
Ndio. Ndani beki.
Tarehe 5 na Young Africa wataimba haleluya. Kiala Lasa kikaa pale.
Wamekuja kati mbaya.
Una Kabae, una Mauya, una Kiala Lasa, una Mishamo Daudi. Nyuma huko kuna golikipa Castro Mwagama akidaka sawa, akidaka Musa Malika sawa, akidaka Mohamed Yusufu huyu ni mzoefu katika ligi sawa. Huku pembeni kuna Mwaipopo, huku una nani? Oya, Kaina, hii timu sio masiala. Hii timu ya safari sio masiala.
Hebu nipe ladha za mazoezini. Mwalimu hapati ugumu wote maana mna nyota wengi.
Kitu kimoja ambacho nilishawahi kuzungumza na kocha Vladislav Erich ni namna ambavyo anapata wakati mgumu kwa performance ya wachezaji wote katika timu. Anapata wakati mgumu sana, aelewi yani wakati mgumu sababu tuna wachezaji ambao wenye kiu ya mafanikio. Sio rahisi Yondani aje Ken Gold ambao nyinyi mnadhani nashuka daraja, anakujaje Yondani? Hawezi kuja, lazima aangalie future yake. Kaja Morrison kaja, sio Mauya kaja, katoka Big Star Chirwa kaja.
Chirwa.
Kwa hiyo mwalimu anachopata yeye anasema anapata wakati mgumu sana kwa performance, lakini anafurahi. Sisi tumemwachia kazi yeye. Yes, mtu mwenye roho mbaya aimalizie kazi yake sasa.
Ndio.
Huyu amekuja sasa hivi karibuni hapa. Bora angekuja mwishoni, amekuja karibuni hapa ambapo mwalimu anataka kuonesha Tanzania kwamba yeye amechukua Ken Gold kwa ajili ya kuipambania klabu Ken Gold. Alafu wachezaji wetu wapya wamekuja kusajiliwa Ken Gold, wanajua kwamba tunataka tuipambanie Ken Gold. Sasa tunakutana na huyu hapa karibuni hapa tarehe 5.
Anajichanganya.
Hapa tarehe 5 hapa, hapa tarehe 5 hapa. Utakuja kunioje.
Anasema anagusa achia twende kwao, anataka kuja kwako. Uogopi kukaribisha wewe lango lako?
Ukipata bahati kutembelea Chunya, kuna kitu kinaitwa saga mwagia.
Saga?
Saga mwagia. Mpira wetu wa sasa ni saga mwagia. Kwa sababu gani? Hawa sigusa achia. Saga mwagia kule Makarashani Chunya ni kitu ambacho yaani ukishaona mtu anasaga alafu anamwagia uje dhahabu tayari, kwamba ishasagwa alafu inamwagiwa kwamba tayari dhahabu ishakuwa dhahabu. Kwa sisi tutamsaga alafu tutamwagia tarehe 5.
Hamuogopi gusa achia twende kwao.
Tumejipanga kushinda michezo yote 14 ikiwemo na Young Africa, ikiwemo na Simba, ikiwemo Kagera Sugar, ikiwemo Pamba, ikiwemo na Pamba na Mtamani. Hey, ikiwemo Pamba, ikiwemo KMC na KMC naye na Mtamani. Yaani wote hawa, mtu pekee ambaye ameepuka na kikombe hiki cha kufungwa cha klabu ya Ken Gold ni Singida Black Stars. Lakini wengine wote hawa watafungwa na klabu ya Ken Gold.
Kwa nini Singida?
Singida kwa sababu tumecheza nao michezo yote miwili, ametufunga kwetu, ametufunga kwao kwa bahati mbaya, lakini tutakutana naye msimu unaokuja.
Kisasi kinaendelea.
Kitaendelea. Na nashukuru Mungu kwamba msimu ujao tukutane naye tu mapema kama tulivyokutana naye msimu huu, ili tumuonyeshe kwamba wewe ulitufunga, ulitufungaje na sisi tukufungaje basi. Lakini hao wengine wote timu 14 zilizosalia tutafunga mmoja baada ya mwingine. Sio naongea porojo, sio naongea kwa sababu ni msemaji, washazoea wasemaji wengine porojo. Mimi naongea, naangalia timu yangu, naangalia usajili wangu na najivunia kwa timu yangu.
Sawa. Jose, tumalize na hili. Wanasema ni ngumu sana klabu ndogo kumiliki wachezaji ambao ni tayari tuseme ni magiant, wachezaji ambao ni senior katika ligi yetu ya Tanzania, kama mfano ambavyo sasa hivi tunaona mna wachezaji wakubwa ambao wamefanya vitu vikubwa zaidi katika ligi yetu. Mna Morrison, mna Zawadi Mauya, mna kina Obrey Chirwa, wote hawa ni wachezaji ambao wana historia kubwa katika ligi yetu. Kwenu nyinyi, haya maneno yanayosemekana mitandaoni kwamba pengine kuna ule ujeuri ama ile kutokuwa na nidhamu na klabu yao, mmeanza kuiona ama hakuna kabisa?
Hamna jeuri kwa mchezaji yoyote kwetu. Na klabu ya Ken Gold ni klabu pekee ambayo inasimamia misingi ya mkataba. Inasimamia vipengele vyote vya mkataba. Hakuna mchezaji yoyote jeuri katika kikosi cha klabu Ken Gold. Hakuna mchezaji yoyote ambaye amegoma. Hakuna mchezaji yoyote ambaye analeta ushawishi katika timu kugoma. Na uzuri wake klabu ya Ken Gold ndio klabu pekee ambayo inamlipa mchezaji kwa wakati na mlipa kiongozi wake kwa wakati, na ndio maana hakuna utofauti huo. Huenda sio rasmi, huenda vilabu vingine vinasumbuana kwenye masuala hayo, ndio maana wachezaji wanafanya, wanaita mizozo, wanagoma. Na mchezaji bwana, ukimpa stahiki zake atakufanyia kazi yako, usipompa stahiki zake atakusumbua.
Lakini klabu ya Ken Gold wachezaji wote wanapewa stahiki zao, viongozi wote wanapewa stahiki zao, ndio maana hakuna mtu yote anayesumbua. Tunazingatia vipengele vya mkataba klabu ya Ken Gold.
Tusitegemee kuviona hivyo vitu.
Hakuna mgomo yoyote na hakuna mtu ataleta jeuri yoyote katika klabu ya Ken Gold. Tunasimamia mwongozo wa mkataba, tunasimamia sheria, na tunaangalia na kanuni zinasemaje na wachezaji wanafuata, na ndio maana kabla ya kusaini mkataba tunakupa vipengele vyetu visome, na sisi tutakwambia, na wewe ili usaini lazima ukubali vile vipengele, ndio maana unasaini.
Sawa. Kwa hiyo Jumatano ni nyingi tu.
Jumatano amna 2, 3, 4 na kuendelea. Yanga anafungika. Kwa nini asifungike yeye nani? Mbona Tabora akamfunga?
2, 3.
Tabora mbona akamfunga Yanga?
Bora Tabora bwana.
Kwa nini sisi tusimfunge Yanga? Yeye Yanga nani asifungwe? Yanga nani asifungwe?
Ana nini?
Yanga nani asifungwe? Kama Tabora mbona akamfunga?
Sema neno, unamjua Ramovic wewe?
Sio maneno, Yanga nani asifungwe? Yanga hajawahi kufungwa toka anzishwe. Sikafungwa. Hajafungwa na Tabora. Tabora ambayo sisi tumetoka nao sare. Sikafungwa na kamfunga Yanga. Tabora sisi toka na sare mechi ya kwanza. Baada hapo akaja kumfunga Yanga. Kwa nini Yanga asifungwe?
Atakula nyingi.
Kwa nini sisi tusimfunge Yanga? Yanga ana nini tusimfunge? Inawezekana tukamfunga na tukamfunga goli nyingi. Inawezekana. Tabora mbona siamfunga goli 3 Yanga?
Hana cha kuwatisha.
Yanga salifungwa na Tabora goli 3. Kwa nini sisi tusimfunge? Maandalizi, yani timu je ukitaka kuzifunga Kaina ni fanya maandalizi. Kwa maandalizi tuliyofanya sisi, mimi na imani timu yangu inashinda. Kwa maandalizi tuliyofanya sisi na kwa wachezaji ambao tumewasajili sisi, mimi naamini timu yangu inashinda.
Sawa, MC Ken Gold.
Asante.
Sawa bwana, huyo ni Jose Mukoko, afisa habari wa klabu ya Ken Gold. Tumezungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africa tarehe 5 pale katika dimba la KMC Complex. Namna gani ambavyo maandalizi yao yapo, lakini wanachokuambia ni umuhimu wa alama tatu na si alama tatu peke yake, ushindi wenye idadi kubwa zaidi ya magoli. Mengi zaidi ameyazungumza hapa, lakini kuambie sitaacha kukumbusha kwamba endelea kutumia burudani yako ya soka ndani ya PMBet, kampuni bora kabisa ya kubashiri ambayo sasa hivi unaweza kubashiri kupitia website ya www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Nenda kashinde pesa juu ya pesa, nenda kashinde magari kama wenzio. Mimi naitwa Kaina, nilikuwa na Vedastus hapa nyuma ya kamera. Endelea kubaki ndani ya PMTV kwa taarifa zote ambazo tunaendelea kukusogezea hapa.
Crazy Rocket now available on PMBet.